Karibu mtazamaji. Tunaenda katika kaunti ya Bungoma ambapo wabunge wa bunge la kaunti hiyo wamegadhabishwa na ripoti ya serikali iliyoanika matumizi mabaya ya fedha za kaunti na kumtaka gavana wao kuwaeleza ni vipi ametumia fedha za kaunti kufikia sasa. Robert Wanyonyi anaarifu.
Mzozo kuhusu tuhuma za ubadhirifu wa fedha katika kaunti ya Bungoma. Mzozo huo umechipuka kufuatia ripoti iliyochapishwa magazetini hivi majuzi iliyoiweka kaunti hiyo katika nafasi tatu miongoni mwa kaunti ambazo hazijatumia fedha zao kwa mujibu wa sheria, au hata viongozi kukosa kuwajibikia jinsi fedha zilitumika. Wakihutubu mapema leo baada ya kukutana, wawakilishi wa wadi kutoka kaunti hiyo walilalamika vikali wakidai gavana wa kaunti hiyo Kenneth Lusaka hajashughulikia ipasavyo suala la maendeleo.
Gavana atumie pesa ya wananchi wa Bungoma kulingana na bajeti. Barabara zetu zimeharibika sana, hasa upande wangu wa Soisambu na Mitua. Hakuna barabara imetengenezwa.
Amemaliza budget na hakuna kitu kimetendeka, hakuna project yoyote ameimplement.
Sasa wanamshurutisha gavana huyo kujitokeza na kutoa ripoti zitakazoonyesha jinsi fedha za kaunti zimetumika, la sivyo wametishia kuwa waanzishe msukumo wa kuachishwa kazi kwa Lusaka.
Unajua kila pesa tulitenga kwa kila sekta, na ikiwa kuna uharibifu wowote ama kuna pesa ambazo hazijafanya kazi, tutasummon wale sector secretaries wakuje katika assembly watueleze vile wametumia.
The system he has put in place is not working, particularly areas of supplies and procurement.
Viongozi wa siasa kutoka sehemu hiyo pia wameliangazia pakubwa suala hilo.
Huyu governor ameleta mtu anaitwa Kanda Bongoman. Mnajua Kanda Bongoman? Ile pesa alitumia kuleta huyu Kanda Bongoman ilipitishwa na assembly ama hii pesa ilitoka wapi? Na tunauliza wananchi ili atupatie suluhisho, atuambie hiyo pesa ilikwenda wapi.
Mumeona vile gavana anaharibu mali yenu. Mumeona vile mambo inaenda.
Maoni ya wenyeji kuhusu madai haya ni yepi?
Tumeona kwamba inaweza kuwa ni ukweli kwa sababu hata ukiangalia hizi barabara, mimi kama mwana bodaboda wa hapa Bungoma, barabara ni mbaya.
Ni kaunti ambayo ni ya tatu kwa ukubwa kote nchini Kenya, na licha ya hayo raia wake wengi wanaishi chini ya kiwango cha umaskini, na huku wawakilishi wa wodi wakisema kwamba haya yote yanatokana na uongozi mbaya wa gavana wao. Je, mjadala huu utaendelea hadi lini? Nikiripotia KTN leo kutoka Bungoma, mimi ni Robert Wanyonyi.